Sasa tunaona kwa kioo, tunaona maana mtu anajiangalia kwa kioo anajisahau, akiachana na kioo anasahau jinsi alivyo. Ndio wakati huu, lakini saa itakapofika tutaona wazi, tutaona wale mababa wa imani waliotangulia wamemaliza mwendo wao namna hii. Tutaona mitume, tutaona namna hii, tutaona Bartimayo aliyochunwa ngozi, lakini hakuliacha jina la Bwana, hakulinena vibaya. Anachunwa ngozi, anasimama na Yesu, anasema haya, anza sasa kumkana huyo Yesu. Hakubali kumkana Yesu. Na historia inaonyesha kwamba wale mabinti zako akamwambia, baba, baba, usimkane Yesu. Baba anachunwa namna hii. Bwana mmoja ameandika akasema, wapo wazazi waliozaa watoto wao wakageukia wazazi wao ya kwamba inawapasa kumwamini Yesu, maana ni faraja ya wanadamu duniani. Na wazazi wakageuka namna hii, wakaandamana na mwanao. Lakini anasema wapo wazazi watawalilia watoto wao ya kwamba kwa nini hamkutueleza kama mtoto fulani aliwaeleza wazazi wake, kwa nini hamkutueleza? Wazazi watalia, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwa na wazazi wao ni kuwasikiliza, lakini hawalileti neno la Kristo na kuambia, baba, mimi ni mwanao ulionizaa, lakini leo nina neno la uzima kwa ajili yako. Ukaseme alikatae machoni pako, ndipo Mungu atamhukumu, lakini la sivyo utadaiwa damu hiyo. Hebu yaangalie hayo, hebu yapime hayo katika mwendo wa imani. Ni wapi hujasimama katika zamu yako? Ni wapi? Maana kila mtu atadaiwa. Ni wapi? Anasema niliweka neno na roho ndani yangu, niliweka ndani yako, uliniungamia nikakubarikia, lakini huku nisema, ulinyamaza kimya. Niliwaleta watu kadhaa machoni pako, hukuwaambia. Ulishirikisha mambo ya tamaa yako, ndio uliwaambia, lakini mimi hukunisema kwao. Saa hiyo ni saa ngumu mno ambayo huna majibu yake. Leo unaweza kujiona una majibu, utakapofika saa ile, ni saa ya watakatifu, ni saa njema mno kwa hao wanaotembea wakimtunza Yesu. Kila kona wanamkiri ya kwamba yeye ni Bwana katika maisha yao. Saa hiyo watamwona wazi wazi, na yeye mwenyewe amesema atawaambia, ingieni kupitia mkono wa kuume nyinyi mliobarikiwa. Wataenda namna hii. Kuna wamama, wababa waliojitunza katika maisha yao, vijana wa kike na wa kiume walioliweka neno la Mungu katika maisha yao, walio salama, hawakumhuzunisha Roho Mtakatifu wala kumsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Watakuwa wakisonga mbele. Hiyo ndiyo saa ya wacha Mungu. Dunia itageuka, dunia itageuka namna hii, itabadilika. Wanaenda kanisani wanaficha mambo, hawataenda. Wanaenda kanisani wana maneno maovu moyoni, hawataenda. Wanaenda kanisani wana makelele moyoni, hawataenda. Maana Biblia inasema namna hii, Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Unaona, Bwana wa majeshi anasema namna hii, kwa kuwa mmetia nia, kwa kuwa mmetia nia Wakati wa mateso yenu nipo, ninatembea na ninyi, japo sionekani, lakini sitawaacha mpaka wakamilifu wa dahari. Huo ndio saa ya Bwana. Wacha Mungu mkaisubiri saa hiyo, saa ya huzuni yenu ya duniani itapita, hamtahuzunika tena, hamtasikia huzuni, hakuna kujikwaa mbingu ile, mbingu ya aina yake. Mwenye kuibuni na kuijenga ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Jamaa anasema, ngoja niende kwa Baba, nitakapokwenda kwa Baba nikawaandalie makao. Anazungumza na wacha Mungu, wacha Mungu wake, anaambia ngoja nikayaandae makao kwa ajili, maana nisingekuwa hivyo nisingewaambia. Na wewe uliopata bahati na neema ya kumwimbia Bwana majeshi, mwimbie, maana ndiyo mazoezi unajifanyia kule tutakapoenda usiku na mchana, tutakuwa tunamsifu. Oh, kanisa, Mungu wa uzima awakumbuke. Wewe uliotoa miguu yako nje, irudishe ukamsubiri Baba aliyekuokoa. Wewe uliokata tamaa, rudi kwa Bwana, usikate tamaa. Wala duniani sasa bado hakuna dhiki ile kama unavyofikiri. Unasema una mateso kwa sababu umekosa kula wali tu. Hayo naye ni mateso kwa sababu ya kupungukiwa mahitaji, nayo unayahesabu kuwa ni mateso. Dhiki ile ni mbaya mno. Watakaobaki na kisha wakatupwa jehanamu ni dhiki mbaya kuliko unavyofikiri. Ndipo utajisema mwenyewe, kwa nini sikuyaandama matakatifu ya Mungu?
Vinavyoonekana na visivyoonekana. Nani kama